Anayeweza. Haleluya!
Ndipo mwisho wa kipindi cha sifa. Muda huu nimlete baba yetu mchungaji. Makofi.
Yesu asifiwe. Pige makofi kwa Bwana. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu wetu mzuri kwa kutupa nafasi siku hii ya leo. Tuko hapa kanisani na tuna ibada yetu nje. Ibada hii ni muhimu kwako wewe unayesikia vyombo hivi huko ulipo, hata kama nyumbani, ni ya muhimu sana kwako. Tuseme amen tulioko hapa viwanjani. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa hapa leo, lakini pia tutakuwa hapa siku ya Jumatano jioni. Yeyote anayesikia sauti hii popote alipo, tunakukaribisha ibada ya Jumatano. Hata kama unahitaji maombezi, utaombewa bure. Tunakukaribisha. Wagonjwa wenye hitilafu mbalimbali zote tunawakaribisha hapa. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa hapa kama nilivyosema Jumatano jioni saa 10, tutakuwa hapa tena Ijumaa saa 10, tutakuwa hapa tena Jumapili saa 10, kwa kuwa Bwana wetu Yesu bado hajarudi. Haleluya. Kwa hiyo habari njema za Yesu zitakuwa zinahubiriwa hapa bure, habari zenye matumaini, habari zinazoleta wokovu. Kwa hiyo tunawakaribisha, mbarikiwe sana wote mnaosikia mko nyumbani. Hizi ni habari za kufaa zenye afya. Amen. Na bila kupoteza wakati wetu, jioni ya leo tuna mhubiri wetu yuko hapa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi hata kabla hajaja. Lakini huku wangapi wamebarikiwa na kipindi hiki cha jioni? Haleluya. Amen. Ni amani kwa Yesu. Haleluya. Tunaowahubiri katika siku hizo nilizozitaja, utakuta kuna wahubiri tofauti tofauti watakuweko hapa, ndugu wanayempenda Yesu. Haleluya. Na baada ya kusema hivi, nisipoteze wakati, lakini nimewakaribisha wote, karibuni sana. Amen. Sasa ni ombi.
Nimesimama kwa ajili ya kuleta habari njema ziletazo amani, ziletazo wokovu kwa watu wote. Haleluya.
Amen.
Na jioni ya leo tutakwenda kushiriki neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 2 mpaka wa 9b.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9b. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumesoma habari za mtu mmoja mgonjwa kule Yerusalemu. Yesu alipotoka Galilaya alielekea Yerusalemu, na katika lango la Yerusalemu alipokuwa akiingia, Kuna birika liko mahali pale, tunaweza tukasema kuna kisima kiko mahali pale, ambacho kisima hiki kina matao matano, ambapo wagonjwa walilazwa, viwete waliwekwa, vipofu waliwekwa, wakisubiri malaika atibue maji ya kisima, na atakayekuwa wa kwanza kuingia alipokea uponyaji.
Ndio.
Amen.
Lakini jioni ya leo sisi tuko mahali hapa Msalato. Yerusalemu yetu ya leo ni Msalato.
Amen.
Tunasema na wewe mwana wa Msalato unayeteseka na magonjwa, wewe ambaye ni kiwete, wewe ambaye ni kipofu, wewe ambaye shida zimekuandama, tunasema kwamba usisubiri malaika akatibua birika.
Ndio.
Yesu mponyaji yuko mahali hapa jioni ya leo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Yesu alipofika pale akamuuliza, akamwambia, je, unataka kupona? Jioni ya leo Yesu anakuuliza mwana Msalato, je, unataka kupokea muujiza wako? Je, unataka kupokea uponyaji? Je, unataka kuinuliwa? Je, unataka kusonga mbele? Usianze kutoa sababu kama huyu mgonjwa aliyekuwa amelala pale kwa muda wa miaka 38, lakini bado Yesu alipomuuliza akaanza kutoa sababu. Oh, malaika akija kuchibua maji, mimi siwezi kuwa wa kwanza kwa sababu nikiingia kuna mtu hunitangulia. Hata wewe pengine una sababu nyingi, unasema mimi nikitaka kufanikiwa kuna wachawi wananiroga, mimi nikitaka kupona ninaambiwa sijui hospitali hapa haipo mpaka nje, mimi nikitaka kufunguliwa kuna mambo yamekaa siyaelewi. Bado unatoa sababu. Jioni ya leo tunasema acha sababu, njoo kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Huyu Yesu alimuuliza huyu mgonjwa, akamuuliza, je, unataka kupona?
Hallelujah. Amen.
Hakumuuliza una sababu gani, hakumuuliza umeteseka kwa muda gani.
Amen. Hallelujah.
Yesu ni wa huruma, alimhurumia huyu mtu, akamuuliza, je, unataka kupona?
Amen.
Ni utayari wako ambao Yesu anauhitaji jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu anataka tu useme tu kwamba mimi niko tayari kupokea.
Amen.
Haleluya. Popote unapoisikia sauti hii, hiyo shida iliyokutesa kwa muda mrefu leo ni mwisho. Huyu mtu aliugua kwa miaka 38. Alikuwa na dini yake, lakini dini haikumsaidia. Alikuwa na ndugu zake, lakini ndugu hawakumsaidia. Ila Yesu mtenda miujiza alipofika akamuuliza, je, unataka kupona?
Amen. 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 Hallelujah.
Tuko jioni ya leo kukwambia kuwa tunamtangaza huyu Yesu mwenye huruma.
Amen.
Tunamsema huyu Yesu mponyaji. Tunamsema huyu Yesu ambaye anatenda bila mipaka.
Amen.
Yesu ambaye haangalii uko kwenye hali gani. Yesu ambaye haangalii una tatizo gani. Huyu Yesu yupo kwa ajili ya kukuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya na kukutengeneza.
Amen.
Ni utayari wako tu. Ukiendelea kusoma neno la Mungu pale mstari wa 10 na wa 11, Yesu akamwambia, jitwishe godoro lako na uende. Yesu akamwambia, jitwishe uende. Jioni ya leo Yesu anasema, chukua mzigo unaokutesa, njoo mtwishe Yesu mahali hapa. Haleluya. Sogea, mwambie Yesu, nimeleta kwako. Huyu mtu alipoambiwa jitwishe uende, hakuwa na mashaka tena, kwa sababu tayari alijua huyu mtu anayeniambia anayo mamlaka hilo. Akanyanyua godoro lake akaanza kutembea. Mstari ule wa 10 b unasema kwamba wakati akienda na lile godoro akakutana na Wayahudi, viongozi wake wa dini, wakamuuliza, mbona umejitwika godoro leo siku ya Sabato?
Amen.
Mstari wa 11 unasema akawajibu akawaambia, yeye aliyeniponya kaniamuru, beba godoro lako na uende. Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ndiye tunayemtangaza leo mahali hapa Msalato. Yesu asiye na masharti kama mganga wa kienyeji.
Amen.
Yesu anayetaka utayari wako tu ili upokee. Huyu Yesu aliyemuuliza, je, uko tayari kupona? Niko tayari, beba godoro uende. Hawa wenye dini ambao wanamuuliza wanataka kumhukumu, kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Hauruhusiwi kubeba mzigo. Akapata jibu la kuambia, yeye aliyeniponya kaniamuru, beba godoro na uende, nami natii. Haleluya.
Amen. Yesu peke yake.
Alijua kwamba aliyempokea ni wa muhimu kuliko wao. Waliishi naye kwa miaka 38, lakini ugonjwa
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Najua unasikia sauti huko uliko nyumbani na umepitia shida na changamoto nyingi, pengine una ugonjwa ambao hata madaktari wamekwambia hauwezekani. Ukimuuliza huyu mgonjwa wa pale birikani, pengine ameshazunguka kwenye mikono ya matabibu wengi, hakupata msaada kwa miaka 38. Lakini Yesu alipofika akamhurumia. Jioni ya leo tunakwambia sogea mahali hapa katika viwanja vya EAGT Msalato upokee muujiza wako. Amen. Sogea mahali hapa ukutane na huyu Yesu. Yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukutua mzigo mzito ambao unao. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari ule wa 7, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
Amen.
Hakusema moja wala mbili. Yesu Kristo anakuambia umtwishe zote. Haleluya.
Amen.
Njoo utue leo kwa Yesu. Magonjwa lete kwa Yesu, shida lete kwa Yesu, umaskini lete kwa Yesu, changamoto lete kwa Yesu, watoto hawakusikii lete kwa Yesu.
Amen.
Jioni ya leo atengeneze. Haleluya.
Amen.
Njoo kwa Yesu tu. Tuko mahali hapa tunasema kwa ushahidi. Tuko mahali hapa tunasema kwa kujiamini, kwa sababu Yesu ametenda mengi maishani mwetu. Yesu ametenda makuu maishani mwetu. Mwana Msalato, sogea mahali hapa ukutane na Yesu leo. Yesu tunayemsema hapa sio Yesu atakayeanza kukwambia tupe kwanza 10,000 ili tukufanyie maombi. Sio Yesu atakayekwambia tuletee ng'ombe mmoja mweusi asiye na doa ndipo tukuponye. Huyu Yesu tunayemsema hahitaji visaidizi. Haleluya.
Amen.
Acha kuliwa na Waswahili.
Amen.
Acha kuibiwa na wajanja. Wameshajua kwamba wewe hujafunguka.
Amen.
Wameshajua kwamba wewe ni yule mgonjwa wa miaka 38. Amelala tu pale akisubiri kwamba nitajivuta taratibu, pengine ipo siku nitafika kwenye birika, malaika atakapotibua maji nami nitakuwa wa kwanza. Kwa nini uteseke muda mrefu na Yesu yupo? Jioni ya leo tunakwambia usiseme iko siku nitaenda, usiseme iko siku nitapona, usiseme iko siku nitafunguliwa. Kama unasikia sauti hii, wakati wako ni sasa.
Amen.
Kama unasikia neno hili popote ulipo, ujue wakati wako ni leo na saa yako ya ukombozi ni sasa. Hebu njoo umtwishe Yesu huzuni zako zote.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Njoo umtwishe hizi fadhaa zako.
Amen.
Katika Petro ya kwanza 5:7, pengine wewe ni mwanadini unaisoma sana, inasema umtwishe Yesu fadhaa zako zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Je, ni lini umemtwisha Yesu? Pamoja na dini ulio nayo, pamoja na ndugu ulio nao, jina kubwa ulio nalo, fahari nyingi za duniani ulizo nazo, lakini bado unalala chini ya uvungu. Tunasema pole mwana Msalato, pole. Unateseka kwa sababu umeamua kuyabeba wewe. Wewe ni mwanadamu peke yako, huwezi. Jioni ya leo njoo mahali hapa umtwishe Yesu. Haleluya. Lakini Yesu ametubadilisha, ndio maana leo tunatamani nawe mwana Msalato uje mahali hapa uungane nasi ili mkabidhi Yesu fadhaa zako. Haleluya.
Amen.
Tunatamani ufike hapa na wewe uache kuteseka. Au ndugu zako wanakuambia achana na habari za ulokole, hawakupendi. Huyu mgonjwa wa miaka 38 birikani hakuwa yatima. Alikuwa na ndugu, alikuwa na wazazi, alikuwa na viongozi wa dini waliokuwa wakienda pale, wakifika wanamwambia, pengine walifika wakamtazama, wakamwambia pole, Mungu atakusaidia, ujitahidi, birika likitibuliwa udumbukie, halafu akarudi nyumbani kwao. Ndivyo kama wanavyokuambia siku hii ya leo. Wewe umeshafanyiwa kipaimara, wewe umeshafanyiwa ubatizo, hautakiwi kuiacha dini ya babu yako, hautakiwi kuiacha dini ya baba yako. Je, mateso ulionayo wanakusaidia? Hebu njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Amen.
Njoo kwa huyu Yesu anayeponya.
Amen.
Njoo kwa Tue. Using'ang'ane na matatizo yako, using'ang'ane na shida zako. Tukisoma hii Biblia vizuri, kuna mifano mingi sana ya watu ambao wamekutana na huyu Yesu akawabadilisha. Kuna mwanamke aliyevuja damu miaka 12, alipogusa pindo la vazi la Yesu akapokea uponyaji. Kwa kugusa pindo tu. Nasi tunakwambia kwa kuamini tu kwamba Yesu anakupona, kwamba Yesu anakupenda, na ukaamua kuiongoza ile sala ya toba, ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo shida uliyo nayo bye bye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule uliko unaisikia sauti hii, usikae ukasema mimi nikienda kwa walokole watanionaje? Ndugu zangu watasemaje? Jamaa zangu watasemaje? Watanionaje? Watanitenga, pengine wananisaidia pesa, wataninyima. Neno la Mungu linasema fedha na mali ni mali ya Bwana.
Amen. Amen.
Fedha na vyote ni mali ya Bwana. Wewe lete shida yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Kwenye Yohana 5:10-11 neno la Mungu limetuambia, tumesoma. Alipokuwa akitembea yule mgonjwa baada ya kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu, amejitwisha lile godoro. Hata yeye walimsema, hata yeye walimshangaa, hata yeye walimuuliza, unawezaje kubeba godoro siku hii ya Sabato? Unawezaje? Usiogope wa kushangaa, usiogope watakao kusema, wewe sio wa kwanza.
Amen.
Sema kama huyu mtu aliyeponwa alisema, mateso yangu ya miaka 38 hamkuyaona? Je, mlikuwa mkifurahi mimi nilipolala pale? Yeye aliyeniponya kaniambia, jitwishe godoro lako na uende. Hey, nabeba godoro naenda. Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alikwenda kwa sababu alijua kwamba Yesu ndiye mwenye huruma ya kweli, Yesu ndiye mwenye msaada wa kweli, Yesu ndiye mwenye uponyaji wa kweli.
Kweli. Amen.
Na jioni ya leo tunakwambia yupo Yesu mahali hapa. Yeye ndiye mwenye uzima, yeye ndiye mwenye uponyaji, yeye ndiye msaada. Haleluya!
Amen.
Usiangalie kwamba jirani yangu atasema nini, acha aseme, acha aseme. Wewe angalia unapata nini kwa huyu Yesu, angalia una faida gani kwa huyu Yesu. Kuna watu ambao walitengwa na wazazi wao, kuna watu ambao hata nyumbani walifukuzwa, kuna watu ambao walipigwa kwa sababu ya huyu Yesu, lakini waling'ang'ana wakiangalia kule Yesu alikowatoa, hawawezi kuelezea.
Kweli.
Hata na wewe leo tunaomba uje kwa Yesu ili uwe na badiliko. Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Njoo tu kwa Yesu kaka, njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu kijana.
Amen.
Hebu njoo umtwishe yeye huyu Yesu. Lete fadhaa zako zote umkabidhi Yesu. Lete huzuni zako zote umkabidhi Yesu. Ukisema mimi nina ugonjwa wa aibu, siwezi hata kwenda kumwelezea ndugu yangu, siwezi hata kumwelezea mzazi wangu, njoo umweleze Yesu. Haleluya!
Amen.
Njoo umweleze Yesu jioni ya leo. Huyu mgonjwa wa miaka 38, pengine pale alipolala alishaanza hata na kuoza, pengine ndugu walishakimbia hata kuja kumgeuza, wanajua kwamba huyo ni wakufa tu. Unayesikia sauti hii popote ulipo, hata kama ndugu zako wamekukatia tamaa, wanasema wewe ni wakufa, jioni ya leo nakutangazia, maadamu umeisikia sauti hii na uamini moyoni mwako kwamba Yesu ni mponyaji, unakwenda kupokea uponyaji. Haleluya!
Amen. Amen.
Unakwenda kusimama tena, unakwenda kuinuka tena, unakwenda kutembea tena.
Amen. Amen. Amen.
Wapo wengi ambao wamemwamini huyu Yesu akatenda. Achana na injili za shetani, achana na vibabaishi.
Amen.
Ukienda kwa mganga atakwambia lete kuku mweusi, utapeleka wa kwanza, atakugonga jini moja linatuliza.
Wakati unakutembea. Amen.
Ukikaa na lenyewe likisikia njaa linaamka, unakimbia tena kutafuta msaada. Anakwambia hili lilioingia ni kubwa, tule Wako.
Amen.
Hebu njoo kwa Yesu jioni hii ya leo.
Amen.
Njoo kwa Yesu akupumzishe.
Amen.
Njoo kwa Yesu akusaidie.
Amen.
Njoo kwa Yesu akupokee.
Amen.
Umebeba matatizo peke yako kwa nini?
Amen.
Mwana Msalato, jioni ya leo tunakwambia uliyoyabeba yote yalete kwa Yesu.
Amen.
Uliyoyabeba yote yalete kwa Yesu.
Amen.
Ukisema ni ulevi, huwezi hata kuacha. Wapo waliokuwa walevi chakali na leo wanaokoka.
Amen.
Yesu amewabadilisha. Haleluya.
Amen.
Yesu amerejesha hata mng'ao wa sura. Ukikutana nao huwezi kuwajua, maana Yesu anatengeneza. Yesu ni wa huruma.
Amen.
Hebu njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Amen.
Ukisema mimi bangi siwezi kuacha, wapo mapusha waliokuwa wanauza leo wanamhubiri Yesu. Hebu njoo kwa Yesu akubadilishe.
Amen.
Sio wamechanganyikiwa, wanajua Yesu alikowatoa. Kuna wakati unafanya vitu mpaka mzazi anakususa, anasema basi, kama ni kuiba wewe iba, wakikupiga wakikuua nitazika, maana ameshachoka kesi zako. Hebu njoo mtwishe Yesu huu wizi, mwambie Yesu, umesema upokee fadhaa zangu, huu wizi nakuletea wewe, chukua, mimi nataka niwe kijana mpya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anaweza kubadilisha.
Amina.
Yesu anaweza kutengeneza.
Amina.
Tunamsema huyu Yesu ambaye tunamjua.
Amen.
Tunamsema huyu Yesu ambaye tunamtumikia.
Amen.
Tunaamini kazi zake. Amefanya mengi kwetu na leo kwako atafanya leo. Usiseme kwamba mimi nimechelewa sana, labda mimi ni mzee mno. Kokote ulikokaa unaisikia hii sauti, wewe njoo kwa Yesu. Huu ndio wakati wako, njoo Yesu akupokee. Haleluya.
Amen.
Njoo Yesu akupumzishe. Usikae tu ukasema nikiumwa nitaenda kwa walokole waniombee, halafu nitarudi kuendelea na maisha yangu. Jioni ya leo tunakwambia hiyo neema uliyokuwa umeipata ya kuja hapa unaombewa, unapona, unakwenda kurudi kwenye dhambi. Jioni hii ya leo nakutangazia, utakapotenda dhambi tena na hii sauti umeisikia na haujaamua kumpokea Yesu, kifo kiko juu yako.
Amen.
Njoo utubu. Njoo mpokee Yesu. Hiyo neema ambayo Mungu amekupa yatosha. Kwa nini utembee na neema za wenzako? Wewe Mungu alishakurehemu. Umekosea mara ya kwanza, umekuja umeombewa, umepona. Umeenda kufanya mara ya pili, umekuja umeombewa, umepona. Unaenda tena na ya tatu, kama neno la Mungu liishivyo. Ninatamka jioni ya leo, popote unapoisikia sauti hii, njoo ufanye matengenezo na Yesu.
Amen.
Njoo mwambie Yesu narudi. Njoo tumwambie Yesu, ninataka unitengeneze sasa, unipe neema ya kushinda dhambi. Sisi ni wanadamu peke yetu hatuwezi. Hata sisi tumeokoka, tunatembea tunavimba kwa sababu tuna neema inayotusaidia kushinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Njoo ipokee leo, njoo upokee leo kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20